Yes, bana mwanamichezo popote ulipo, chimbo letu ni hili hili, Badilika-tv, sehemu ambapo unaweza kujipatia habari zote za michezo pamoja na burudani. Lililotuleta hapa mbele yako kwanza nimtambulishe ni mzee Mangia, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini pia ni kiongozi wa tawi la Chui Temeke. Kilichonileta hapa ni mawili matatu kuhusiana na timu yake, lakini pia kuhusiana na wachambuzi ambao wanachambua mpira na kuonekana kama wana matakwa na timu zao, yani wana mapenzi na timu zao, hawachambui mpira. Niko naye hapa kujua mawili matatu. Mzee Mangia bana, habari yako bwana?
Salama tu mzima. Habari za kwako? Mimi kama nilivyosema, mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, hao wachambuzi wa mchongo waache mapenzi na timu zao. Wachambuzi wa mchongo waache kuchambua timu zao, wazungumzie mpira. Hasa Mchome, sio Mchome huyu chuma cha Mjerumani anasema Simba atafunga goli 5 mechi ya dabi. Matokeo yake mechi inakwenda draw. Azungumzie uhalisia wa mpira, waache mapenzi mbele, wazungumzie mpira. Waige mfano wa Amri Kiemba, Ali Mayai. Mbona azungumzie mapenzi? Lakini wao mapenzi mbele tu. Kuna Hansi naye mapenzi mbele, ukija Dominic Salamba mapenzi mbele. Juzi kakiri kweli kocha Yanga ni mbovu. Leo hii kweli ukiangalia kweli ubaoni kweli kocha Yanga sasa hivi wanamtaka sasa hivi Pantev. Akopo ni meneja wa Simba sasa hivi wanamtaka na Yanga wanamponda. Sio kocha, ni meneja, hana chochote. Sasa hivi wako mbioni kumpa mkandarasi wa miaka miwili. Sasa Yanga wanahangaika. Waangalie sehemu wanajikwaa. Yanga wanajikwaa, timu yao haiko vizuri. Tatizo sio kocha, ni wachezaji wanachoka sana. Wachezaji wa Yanga wengi wanachoka. Mpaka wasajili. Wakisajili watasaidia. Lakini kwa wachezaji hao waliopo ni ngumu sana kusaidia. Ni ngumu. Ni ngumu kuwasaidia. Niuze kwa sababu gani? Jobu kaumia. Jobu anakaa miezi mitatu nje. Ukija huyu Pacome miezi miwili na nusu anakaa nje. Pacome miezi miwili. Ukija Boka iko kitandani. Mzize ndo huyo tena miezi minne tena mingine ya ziada. Kwa hiyo Yanga kusajili, walisajili kwa miemko Yanga. Ndio maana hii kufanya vibaya wenyewe waitafakari ndani ya Yanga hawako vizuri. Ndio maana juzi Taima akasema, akamwambia wenzetu wako serious. Wenzetu wako serious. Na kweli ndio ukiangalia Simba kasajili. Simba wachezaji wachache, kipa Musa Kamara, ukija huyu Yakubu, ukija Hamza na Hussein Nangu ndio anaumwa. Na wote sio kikosi cha kwanza. Ni kikosi cha pili wote wa Simba. Kikosi cha pili. Akiwa wenzetu wote wanaumwa. Kama sikishaumia daba rudi kikosini, apiganie namba yake, lakini naye atakuwa kikosi cha pili kama kirudi ndani ya Simba mpaka apone. Hao ndio kikosi cha pili wote. Kwa lingine tena, kwa swali lingine,
Mnyama umemwonaje mnyama?
Simba nimemwona tutacheza kesho mechi ya CRDB na Wasimu, mechi saa moja na saa moja na robo. Nahimiza mashabiki wenzangu twende tukashangilie timu yetu, tukapigania timu yetu uvuli na uvumba. Sasa hivi tuna kipindi kigumu sana, kimaliza mechi ya FA, tuna mechi na Singida tarehe 11, tutakwenda uwanja wa Singida Liti. Mechi ni ngumu sana. Singida ile cheza jana tofauti. Singida kicheza na Simba mechi inakuwa ni ngumu sana sababu wanaidiwa hela. Tukimaliza mechi ya Singida mechi na Pamba. Pamba unajua kila mtu akutana na Simba mechi ni ngumu. Tukimaliza na Pamba tuna mechi na Coast. Tuna mechi na TRA. Tuna TRA mechi ya kwanza, mechi ya pili tena na TRA. Kwa hiyo tuna mechi ngumu sana mfululizo. Na sio lazima tupiganie timu yetu, tupiganie timu yetu.
Hii kama tunahitaji ubingwa, hizo ni mechi za ubingwa, tusidraw tena kama tulivyo mechi ya Dodoma Jiji. Hizi mechi tatu ni mechi ngumu sana.
Unahisi ni kweli Singida Black Stars ikutanaga na Dar es Salaam Young Africans inakuwa nyanya, lakini ikikutana na Simba Sports Club mechi inakuwa mechi kweli kweli?
Si unaona jana goli la pili, ninaangalia mechi ya goli la pili, penalti ya Dube sio penalti, wanepewa. Goli la tatu wanepewa. Lazima aneka offside, refa aneka faulo. Maana yake ni tunakwenda wapi?
Kama ile ya Luemba ya dabi ilikuwa offside, ile la jana limekuwaje goli?
Ndio maana kwamba hivi goli la sema ni mwalimu ni goli. Jana goli la Yanga ni offside, lakini refa ni kakati. Kwa marefari kuna wachambuzi na marefari wana mapenzi ya timu fulani. Ndio jana mechi ya dabi, ukija National Michui Yanga, ukija Kayoko referee official ni Yanga, Razimeni tu ni Yanga. Asa manake ndio kama jana kacheza mtu na mjomba wake, si unaona?
Kinyonga huyo.
Ukija nani huyu nani Stekao nani anaitwa Depo nani huyu anaitwa Joseph Gwede, iko na golikipa kapiga nje kapaisha kwa maelekezo. Lakini mechi na leo hii habari za ndani, wachezaji wa Singida baadhi wamefungiwa juzi, akiwemo Alida Ucho. Kwa maana yake kujipanga mechi ya dabi ya Simba tarehe 11. Kwa maana yake wacheza kwa maelekezo, hawachezi mpira. Ndio maana wenzetu wanafanya vibaya timu zao, kutumia timu zipinzani kwa matokeo. Sasa namna hiyo hawezi kuendelea kimpira, unashuka mpira, hadhi ya mpira Tanzania unashuka kulingana na timu hizo, hazipiganii timu wao, wanacheza kwa maelekezo.
Lakini mashabiki wengi wa Simba wanasema wanashukuru wote ambao wananunuliwa, kwani wanapowekewa wao kizingiti na mechi zinapokuwa ngumu zinawasaidia kufanya vizuri klabu bingwa.
Si unaona mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya Dodoma Jiji kwa kama mechi kweli tafu, hata kocha Yanga Petro kakiri kweli mechi ya Dodoma Jiji Simba inampa aweni kikubwa sana kuliko wote na JKT. JKT walinunua goli 4, half time goli 1, kipindi cha pili goli 4, nyuma goli 5. Wakajua mechi ya dabi watashinda goli nyingi. Matokeo yake mechi ya dabi ikaenda draw. Kwa hiyo ndio maana yeye anawasifia sana Simba, wachezaji na viongozi. Mechi ya Dodoma Jiji inawapa mechi tafu kuelekea kwenye dabi. Na kweli ndio dabi ikaonekana kweli dabi ni ngumu bila bila. Lakini wenzetu wana mtihani mkubwa sana. Wana mtihani. Wasitegemee marefari, wasitegemee timu. Wenyewe kama wao. Sasa Yanga hiyo hicho Yanga hawezi. Siku zote Yanga kwa kashindwa lazima anatumia mbinu mbadala, refari au timu pinzani kutumia njurugu za pesa.
Kwa nini bodi ya ligi ipo kimya?
Bodi ya ligi mpaka leo waisema Wallace Karia refari atabonga dabi atampeleka mahakamani. Naona mpaka leo kuanzia Jumapili mpaka leo, leo ni tarehe 6. Ni siku 5 mpaka leo. Ukitoa tarehe 6, tarehe 1 ni siku 6, ni siku 3 mpaka leo. Kimya. Maana yake wanazungumza mdomoni tu, hawezi kufanyia kazi.
Kweli wanaogopa?
Ndio Karia ni Msomali, Elisi Msomali. Kuna nini? Mpira hawezi kuendelea. Mpira ndio hawezi kuendelea, nakwambia Tanzania hii. Utashuka. Wanaoshuka mpira Tanzania ni Yanga African. Kutumia viongozi wa chama cha mchezo na viongozi wa nchi na timu pinzani kununua matokeo ili kuonekana kama wako bora. Wako bora wapi bwana? Hawako bora Yanga. Hawa wachambuzi bwana sifa Yanga iko bora. Sasa kiko wapi? Wanaamini kweli Simba ni bora. Kasema kiongozi wao Tarimba. Lakini wao wanapenda kutumia media. Simba kashatoka uko media, Simba kashatoka zamani. Wao ndio wanang'ania media tu, media tu. Sasa leo media zinaumbua. Ukweli mnyonge mnyonge mpende haki zake. Simba sio hapa katika mpira mkubwa sana mpaka sasa hizi. Wao wanasajili wachezaji wengi sana, dirisha kubwa, dirisha dogo, wote wana maana, wote wanaonekana wabovu. Wa Simba wachezaji 7 wote Simba kwenye kikosi cha kwanza wanaingia, hakuna mmoja alibaki benchi, wote wanaingia kikosini. Kwanza golikipa Chama, Oura, Ukia, Uwemba, sema wote wanaingia kikosini, wote wa kwao moja moja, tena wa kuhesabu.
Wa kuhesabu.
Sema bwana Starboy kafunga bwana jana goli la penalti Starboy. Umemsema sana.
Ndio maana kwamba ile goli penalti ya mchongo hiyo inaonekana naye ipo kufungaji. Kacheza mechi ngapi kama haja goli kuanzia AFCON?
Takriban mechi 9.
Sikafunga AFCON kule Uganda. Yaani anatoa Uganda. Kakosa penalti Tanzania na Uganda, kakosa penalti akatoa Uganda wenzake. Ndio maana Uganda wakamlaumu. Wakamlaumu. Okwero. Ni wa kawaida sasa, sisi tunawachuza. Yule ni wa kawaida sana Okwero. Ni wa kawaida sana.
Wanasema wachezaji kama wale wapo wengi sana Tanzania hapa.
Wapo wengi.
Waliochangamka.
Wapo. Yaani yule kama Joshua Mutale ndio yule pale machachari. Joshua Mutale Mzambia, yule Uganda machachari. Ana jipya. Machachari tu basi. Lakini utulivu wa mpira hana. Umeona wachezaji wa Simba, Aisente Ula, Wemba, wana utulivu wa mpira. Wanga ndo winga mimi ucheza vile. Unapunguza, unapiga, unatoa assist. Acha yeye acheza nini? Luis Davi kaingia kacheza nini? Cha maana. Hata kijulikani. Kaona mpira mmoja kaonekana, akaona mpaka dakika kacheza kuonekana. Ni wa kawaida sana wachezaji wao. Wao sio wachezaji mafungu wanaokota.
Wachezaji?
Kwa mafungu unaokota kama wana stereo sokoni. Wachezaji wangu unaokota mafungu.
Nyinyi ndio mnawaingiza wenzenu chaka nyinyi.
Wao sio kusajili, sisi tunawachuza. Wao kupointi nguo hawezi, sisi tunawapointia. Wanachukua kini matokeo yake msimu huu. Pointi yao haipo, pointi yao haipo na pointi sasa again haipo. Kapigwa chini. Ndio maana wanaingia choo cha kike. Choo cha kike. Unasikia bana? Wanaingia choo cha kike tukawachuza kwa Nyekwelo, Andeboleli, Mamadi Doumbia, wote hao. Wote wapo, wote Tanzania hawapo. Ndio maana mchai mkopo Singida. Nani huyu? Damaro. Sika mkopo. Wewe timu kubwa cha mchezo timu ndogo. Uchukue mchezaji kama Melody, Al Ahly kwa mkopo. Ndio Ulaya kwa sio timu ndogo. Timu kubwa ndio mchezo kwa timu ndogo. Wao ndio naomba. Leo hiyo uchukue mchezaji kutoka Singida au JKT. Hapana, si kweli. Wao wanachemka kuchukua mchezaji kutoka timu ndogo Singida.
Lakini na nyinyi mmemchukua kibabake kutoka Singida.
Sisi tumemsajili. Sisi tumemsajili Singida. Ubaya kwa mkopo timu ndogo. Maana yake unishushe hadhi wewe. Hauna uwezo kusajili. Hauna jicho la wachezaji heri sana. Wanapotea msimu huu. Msimu huu unapotea kweli kweli. Ndio maana wana magoli mengi, wanunua timu ili kuonekana wako bora. Ubora huko hivyo. Ubora cheza chukuchuku. Una udhamini wote. Usinunue marefari, usinunue. Cheza mpira. Wenzetu wana shida hiyo. Ndio maana mpira wa Tanzania ukui sababu ya Young African na chama cha mchezo. Sasa mpaka leo msimu unakwisha mwaka jana tuzo mpaka ile mchezaji bora hakuna. Mpaka mchezaji mfungaji bora kaondoka Charles Ahoua. Hajapata tuzo yake. Kwa maana Tanzania ujanja ujanja mwingi. Haubailiki mpaka leo.
Ila Simba Yanga wakiwa na wachezaji wengi wenye tuzo haraka haraka mapema.
Ni kwa kama msimu kama kipa bora kwa Young African, mfungaji bora Yanga tayari washapewa. Kaona kocha bora Simba, mfungaji bora Simba, kipa bora Simba, MVP Simba. Karibu tuzo 5. Yanga hata moja. Nyingine ipo kwenda Azam na timu zingine. Akaona hapa shida hii. Ngoja tu tuzime. Wakasema mwezi wa 12 unakwisha. Januari mpaka leo. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 3. Tuzo za makaya ziko wapi? Kwa maana bodi ya ligi na chama cha mchezo kina shida. Watuambie kama tuzo hana, tuwape tuzo ziko nyingi Msimbazi. Si tuna tuzo nyingi tuwape. Tuwape tuzo zetu tuwape. Watoka wachezaji. Basi maana mpaka leo mpaka lini? Msimu unakwenda kuisha. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 6 mwezi wa 4 kesho kutwa. Bado miezi mitatu ligi kuisha. Ligi inaisha mwezi wa 6. Sasa bado miezi mitatu. Sasa tunakwenda wapi? Wao kama tuzo hawana, waje ubaya ubaya watupe tuzo. Sisi tuna tuzo nyingi za tuwape. Waangalie wachezaji. Lakini chama cha mchezo kina shida. Chama cha mchezo kina shida Tanzania hii. Ndio maana mpira Tanzania uendelee.